Sasa tuende kwenye kitu cha nne. Kitu cha nne ni kutengeneza content ambazo zina muonekano mzuri au content ambazo zinavutia. Sawa. Sasa kuna vitu vinne hapa, vitu vitatu actually. Cha kwanza ni kutengeneza video au picha zenye quality kubwa. Sawa. Kwa hiyo hakikisha umewekeza kwenye content ambazo zina muonekano mzuri. Kama ni video, tumia kamera nzuri au tumia picha nzuri au tumia kitu ambacho kinakuchukulia video nzuri, au kama ni audio, tumia audio nzuri. Ndio maana tunanunua mic, tunanunua tena, nimeamua nitumie hii mic kwa sababu tu nilitaka nitengeneze hii video kwa uharaka sana, lakini ukiniona mtandaoni zile content ambazo natumia kuwavutia wateja, huwa natumia hii mic. Okay, natumia sana, natumia hii mic. Okay, sasa si kwamba nakwambia ununue mic ya aina hii, lakini hizi mic za studio, kwa hiyo inanifanya niwe na, kwa sababu sisi ambao tunatengeneza video au podcast, tunahitaji tuwe na sauti iwe nzuri kweli kweli. Kwa hiyo hata wewe basi nunua simu ambayo inachukua video nzuri, wekeza kwenye biashara yako. Mimi nikikuelekea, ngoja nikuelezee, sio kwamba najigamba au natamba. Of course natamba, lakini ngoja nikuelezee. Hii mic nimenunua dola 700 kama 90, hii mic. Sawa? 700 kama 90. Hichi kidude hichi nimekinunua kama dola 69. Dola 69 mara mbili kama dola 100 hivi ya 50 fulani hivi. Okay? Kwa hiyo vyote viwili unakuta kama dola 1000, almost milioni 2 na ushare. Sawa. Sasa of course when mtu anaweza kahisi nimepoteza pesa, lakini nimewekeza kwenye studio yangu. Kwa hiyo hata wewe kwenye biashara yako ni vyema ukiwekeza. Na hapo bado sijakuonesha, sijakuelezea kamera, sijakuelekeza nini. Kwa hiyo hata wewe wekeza kwenye biashara yako. Unaweza ukawekeza kwa ujuzi, sio tu kwenye vitu kama simu au kamera au nini. Unabidi ujifunze kuwekeza kwenye wewe au kwenye biashara yako. Unawekeza kwenye unanunua simu nzuri kwa ajili ya kuchukulia content. Kwa hiyo wekeza kwenye kutengeneza content ambazo zinavutia. Kwa hiyo hakikisha video zako ni quality nzuri. Kwa hiyo sasa kwenye kutengeneza video ambazo zina quality nzuri kuna tools mbili za kutumia. Ya kwanza ni Canva, ya pili ni CapCut. Sawa. Canva na CapCut. Canva itakusaidia tena kutengeneza video na picha, kuziedit kidogo. Picha unaweza ukaziedit hata kwenye simu yako kwa namna yote ile. Ila video ni vizuri utumie CapCut kwa sababu CapCut ni tool ambayo ni ya bure kabisa, unaweza ukatumia kutengeneza video na kuedit video zako. Alright? Cha pili, tumia rangi na fonts consistently. Hakikisha rangi na fonts zako ziko vizuri sana. Usitumie rangi fonts kwenye picha kwenye nini ukavichanganya changanya. Leo unatumia pink, kesho unatumia yellow, kesho kutwa unatumia damu ya mzee, vimechanganyana changanyana, sio vizuri. Ndio maana unaona kwa mfano watu ambao wanataka wajenge brand yao ikumbukwe vizuri, unakuta wanatumia nguo ile ile kwenye content zao. Of course hata mimi haya mashati yangu ndo mengi nayatumia kwenye madarasa yangu au kwenye video zangu za YouTube. Za blue, hizi za green, I mean za green. So ili tu ukumbukike kichwani, mtu akiona content yako a attribute na mara yake ya kwanza ya kuona content zako. Okay? Kwa hiyo hivi vitu vitakusaidia wewe kutengeneza consistent brand identity. Identity, yani mtu ataweza kukumbuka vizuri kichwani mwake atakapoona kitu ambacho ni sawa na kile alichokiona mwanzo. Alright? Kwa hiyo hakikisha unatumia style ile ile kwenye video zako, video za kwanza, video za pili, video za tatu, video za nne, zote ambazo utatengeneza. Kama umetengeneza video leo, iwe na mfumo kama ule ule wa video inayofuata, au utafuta strategy moja ambayo utaitumia kwenye kufikisha ujumbe wako. Alright? Hii inafanya content zako zikumbukike vizuri au kwa urahisi. Cha tatu ni infographics. Infographics ni aina ya content ambazo zinatengenezwa kwa kutengeneza graphics. Okay? Sasa pale ndo Canva inaingia. Kwa hiyo nenda canva.com au download Canva kwenye simu, alafu kisha nenda kwenye search pale, search templates za kwenye niche yako. Kwa mfano, kama unauza bidhaa za vyombo vya ndani, andika pale home supplies au kitchen supplies, zitakuja templates za vyombo vya ndani. Chagua template ambayo unaweza ukawa unaitumia au ukawa unaiadjust kidogo, itakusaidia sana. Alright? Hapo nahisi tumeelewana. Kwa hiyo tengeneza content ambazo zina muonekano mzuri, zinavutia. Hakikisha vitu ambavyo unavitumia kwenye video vinafanana. Sawa. Nahisi tumeelewana. Nahisi tumeelewana.